Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka, karibu katika Semaji la CAF, kituo chako bora kwa habari za michezo na burudani. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na tetesi mbalimbali za sajili za wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho ili kuhakikisha wanaendelea kufanya vizuri kwa msimu unaokuja 2024-25 ili kuweza kuendelea kujiimarisha na kuweza kufanya makubwa katika msimu huo, hasa katika michuano ya kimataifa lakini pia na michuano ya ndani ya NBC. Moja kwa moja siku ya leo tunakuja na taarifa kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba, na hii ni baada ya kuwa wameweza kukaa kikao na wanachama wa klabu hiyo kutaka baadhi ya viongozi kuweza kujiengua katika uongozi wa Simba, lakini pia baadhi ya viongozi kuweza kuachia ngazi na kuhakikisha wanarudisha kila kitu cha Simba Sports Club ili waweze kujenga timu yao na kuhakikisha inaendelea kuwa vizuri kwa msimu unaokuja. Lakini pia siku hii ya leo tunakuja na taarifa ya kwamba rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji alikuwa anasema kwamba anataka Try Again aweze kujiuzulu katika uongozi wake, lakini kwa taarifa iliyoweza kutoka siku hii ni kwamba uongozi wa Simba umeweza kukubaliana na kiongozi huyo na kuhakikisha kwamba ataweza kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Hivyo rais wa heshima wa klabu hiyo ameweza kusema kuwa Try Again ataendelea kusalia katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ameonekana akifanya mazuri na makubwa katika uongozi wa klabu ya Simba. Hivyo uongozi wa Simba kwa sasa unaendelea kufanya tathmini yake ili kuhakikisha unakuwa imara na kuweza kuiongoza klabu hiyo kwa msimu unaokuja, ili wahakikishe wachezaji wanasajiliwa vema, lakini pia waweze kupata kocha ambaye atakuwa na ubora mkubwa ambaye ataweza kuiongoza timu hiyo kwa msimu unaokuja. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, mwanamichezo na mdau wa soka, lakini pia usahau kusubscribe uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani, hususan katika klabu ya Simba na vilabu vingine vya ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Asante kwa muda wako na utazamaji wako.